Ya, tukiangalia vizuri kuna maandishi ya Kichina na hapa, lakini ilikuwa sio China, na hapa ilikuwa ni mahali fulani hivi kama maeneo ya jangwani. China sidhani kama wana majangwa makubwa kama haya. Hapa kuna misaada inakuja kutolewa, na tukiangalia vizuri kama kuna Waarabu hivi wako hapa ndio wenye kupewa msaada. Lakini pia anapata kuona kuna mtu mweusi. Kiufupi ni kwamba huenda hili ni shirika la China la misaada.
怎么做？
Alisema sikiza hizo dawa za kwako sasa. Naomba umtibie huyu. Huyu mwana mdogo huenda alikuwa ni daktari na anaamua kuondoka, hataki kuendelea na majukumu hapa.
又告诉
Wanaelekea Luxor. Basi gari inaondoka taratibu kutoka katika maeneo haya.
管理公司，
Sasa anajaribu kumueleza yeye ni nani na anatokea wapi, lakini anaweza akamuita jina la Linda, na hiki ni moja kati ya chombo ambacho anafanyia kazi, na anasema kwamba kulikuwa kuna jambo kidogo ambalo wanahitaji msaada kutoka kwake.
我刚说的，孩子在婆罗门。
Kuna watu ambao wamepata matatizo, wamedondokewa na volcano, alafu ni watoto wadogo. Anajaribu kumwambia waende wakatoe msaada huko.
人都不用。
其实我们不
Alisema mimi sio dokta wa majukumu hayo, tafadhali naomba ongozana na mimi.
学校。
Wewe simamisha gari. Asimamishe gari katikati ya daraja vipi wewe? Nimeshakwambia mimi sitaki nifanye hiyo kazi yako. Dada alisema simamisha gari. Huyu mtu alikuwa mjui, lakini ametoka katika chombo hiko hiko. Amechukua mizigo yake, ameamua kuitupa ndani ya maji. Wewe! Ndani ya mabegi mle ama ndani ya begi lake kuna vitu muhimu sana. Sasa chini ni mbali. Wewe! Ni heri aondoke, lakini kaachwa na huyu mwanamke. Anamuuliza anafanya nini? Huyu mwanamke kavaa begi, alafu mwisho wa siku ile begi kajipiga mapini, alafu anakuja kumkumbatia huyu bwana. Huyu jamaa hataki. Anasema mwanamke, umechanganyikiwa wewe.
这是有什么后果？
Unafanya nini wewe? Kashampotezea begi alafu anamkumbatia kinguvu. Mwisho wa siku anampiga bonge ya kamba na helikopta inakuja. Anashangaa nini tena? Anamwambia tulia wewe. Huwezi amini, kumbe lile begi lilikuwa ni parachuti. Parachuti ikapitiwa mzee. Oh. Yaani wamemnyakua, wamemteka bila ridhaa yake.
这个地方不好，一下。
Samani yoyote. Haya, nimeshindwa kujitambulisha vizuri kwako. Hao ni watu wangu wa kampuni ambayo tunafanyia kazi.
撑着没叫对吧？
Naona ulikuwa unapiga mikelele huko chini.
第一次合作，
Mwa.
钱。
Haya, kamata kinywaji. Cheers. Bibi aligonga chupa akampa kinywaji lakini akakataa. Kila mmoja alikuwa anakunywa kinywaji hiko.
不能确定，你这是绑架！
Anasema mmeniteka kudadeki. Akapigwa sindano. Jamaa anamshangaa vipi? Alianza taratibu kulala. Taratibu.
你是什么人？
Sasa nauliza hao ni akina nani?
什么地方？
Kudadeki zenu nyie akina nani nyie? Mara nahisi kama kuna tetemeko hivi. Lakini ilikuwa si tetemeko bali ni vishindo vya farasi. Ilibidi wamwambie tu kwamba wapo maeneo ya watu. Yeah? Ukimwangalia jamaa akachanganyikiwa. Wanasema sky is back. Sky yani maana yake ni alama ama kidonda kiacha kovu, hiyo ndio inaitwa scar. Basi unaweza ukasema kovu amerudi kwake. Yes, amerudi kwa mara nyingine tena.
See, 91.
Umeona?
That's
Kikosi chetu kiko kamili. Hicho ni kikosi cha MEA.
Is the doctor you told me about.
Sasa nadhani kwamba wewe ndio ule dokta ambaye uliniambia, si ndio?
Not be lying to me.
Ole wako nidanganye.
Yes, sir.
Ndio mheshimiwa, mimi nadanganya wapi sasa? Kikosi cha MEA kimeletwa hapa na jamaa ambaye anaitwa Kovu. Jamaa anakuja kutolewa kitambaa usoni, anakutana na watu ambao kama wawili hivi wamefungwa hapa. Na kuna mchina mwenzake anakuja kumpokea, anamwambia oya, ni huyo hapa. Yeye mwenyewe anashindwa kujua sababu nini ya kuletwa hapa. Anambia mwanangu njoo huku. We twende bwana, umeshaambiwa twende huku.
This is Taku Senior, sir.
Huyu jamaa anaitwa Taku.
Taku Lisa.
Huyu ni ndugu na Taku, na bahati mbaya sana amezirai hapo.
What it is?
Ana vipande vya vyuma ambavyo vipo katika fuvu lake. Amebakiza masaa kama 38, tafadhali tunahitaji umsaidie. Alisema operation yake ni simple sana.
Leaders
Anapaswa kupelekwa hospitalini. Kama ni upasuaji wa kichwa tu.
more than 2 years.
Sikiliza nikwambie kitu, tuko hapa miaka 2.
Then
Unatakiwa umpasue sasa hivi hapa.
The surgery quickly.
Anatakiwa amfanyie upasuaji sasa hivi. Kuna deki tutakuua. Oya, sijui umenisikia? Basi hakuna budi kutii sheria bila shuruti. Maana akileta leta za kuleta watu watamdebodesha. Wow. Anaanzaje kazi yake? Mambo mazito kweli kweli. Akauliza kama na hawa ni daktari. Jamaa anajibu ndio. Basi nadhani alikuwa anahitaji usaidizi. Anachukua sumaku. Sumaku moja kati ya chombo muhimu sana katika upasuaji. Anaangalia na vitu vingine ambavyo vitamsaidia. Mmoja kati ya madaktari kawachukua, na sasa anahitaji kufanya upasuaji wa design ya aina yake. Kwa sababu gani ujue? Upasuaji cha kwanza unahitajika kuwa na vyombo maalum ambavyo viko hospitalini. Sehemu ya kichwa ni sehemu muhimu mno. Iwapo kama ukifanya kosa dogo, mtu huyu unaweza ukamfanya apoteze maisha, aidha unaweza ukamletea ulemavu wa maisha yake yote.
Good job.
Kwa sababu huko ndani ya kichwa kuna kila kitu ambacho kinaongoza mwili. Mikono, misuli yote ya kichwa inapeleka hisia katika mwili mzima. Bwana, baada ya kufanya kazi yao, nao pia wakaanza kufanya kazi yao na wanajitetea kwa sababu walikuwa chini ya ulinzi. Baba, kama unavyoweza ona mwenyewe, haina haja ya kuhadisiwa hiyo. Angalia vitu hivyo baba. Tari kabisa. Wewe noma.
Sure. You will never get out of village.
Anasema hamwezi kutoka nje ya kijiji changu kudadiki zenu. Yaani mkiniua, oh, amtoboi amchomoki. Jamaa anajiamini sana. Ndiyo mwenye ndugu yake ambaye amezirai hapo.
No one sutures the wound for your brother. His skull will not close. He wouldn't die for now.
Anasemaje hawezi kufa kwa sasa?
If I knew another doctor.
Ila anamwambia unanihitaji mimi kumtafuta daktari mwingine. Unataka nini?
Someone
Alisema miezi kadhaa iliyopita nyuma kuna mtu mmoja ametengeneza kiwanda kimoja katika eneo lako na mnapokea pesa, na ndugu yako alikuwa anapokea pesa kutokana na hichi kiwanda.
another protect.
Sasa hebu naomba uniambie hicho kiwanda kiko wapi? Ndugu yako anavuja damu na atapoteza maisha. Anasema baada ya huu upasuaji na kugia dakika 10. Anasema kuna kitu kimoja cha ziada. Baada ya huu upasuaji
Just do it!
endelea kufanya kazi. Anasema baada ya upasuaji anaomba tu wamwache aondoke zake. Na baada ya upasuaji sasa wanaenda kukutana na timu yao, na wao wameshapata location ambao walikuwa wanahitaji.
General, ये गैर सोज़िशी दवाइयाँ हैं।
General, Haya bana, wote hawa jamaa wanatengeneza madawa. Ina maana nyinyi ni vikosi vya binafsi, si ndio?
安全。
Tunaitwa Bayway International Security, ndio jina letu. Kaona sana pale. Kaona mlango wa ziada ama wa dharura. Kachomoka. Woo! Amechomoka kibabe. Mimi nikaona ni zana, kumbe ni mlango bwana. Bwana, watu wa pikipiki wanakuja, watu wa motorbike. Wanaambiwa sasa yuko upande gani, na wanakwenda kwa kufuata maelekezo kwa ule bwana mwenye drone. Hawezi kuchomoka, tayari wameshapata kumuona huyo hapa. Cha muhimu ni kumnasa tu bwana dokta. Cheche. Cheki alivyomkwepa. Uhu, nimeipenda sana hiyo. Anafanya nini? Bwana, tumeshampotea. Hatujui wapi alipo. Ameona kwamba kuna kitu ambacho huenda kinamfanya yeye aonekane wapi alipo. Anasema sasa na sisi tendeni tukamnase. Huyu jamaa anaanza kuleta zake za kuleta huyu. Wuhu! Patamu sana hapo. Wuhu! Hawezi kuchomoka jino moja. Wanaume wa kweli, wanaume wa kazi wakawa tayari wameshapata kufika.
Sniper walikuwa tayari wameshajipanga, wako maeneo yao na wanaangalia vizuri sana hichi kijiji kilivyo.
干正事儿。
Anasema muda sasa umewadia.
सर्दी बढ़ती जा रही है।
Woohoo! Jamaa anashangaa mwenzake anamulikwa na tochi. Inakula kwao sasa. Zinapigwa risasi za ukweli, sio mchezo mzee baba. Woohoo! Ah, cheche. Wanaume kazini eh?
偏用1/4米位。
闭嘴吧！
Funga mdomo.
我最讨厌计算器。
Anaamini sana kidole chake. Anamwambia kuhusiana na upepo unavyokwenda nini ili waweze kulenga.
收到。
Haya, sasa tayari kuna signal mzee anapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anaruhusu mashambulizi sasa. Woohoo! Ah, cheche. Wameshavamia. Bwana mdogo amesababisha matatizo kidogo hapa. Hakutakiwa kufanya mashambulizi kabla ya kuambia wenzake ama aambiwe. Woo! Alitakiwa aambiwe afanye yeye, sio yeye afanye mashambulizi kwanza, kwa sababu wenzake chini walikuwa bado hawajajipanga. Haya, tuangalie sasa mchongo huu hapa eh. Amefikiria kitu ambacho kinaweza kikawasababishia wale jamaa kufa mapema wote kwa wakati mmoja, ni kutengua mitego. Wamemwona mwingine huyuku. Eh bwana. Sasa ni kupiga pale katika ile tanki. Ategue ile mitego. Woo! Huyu sniper akajua kwamba jamaa yake alikuwa anakusudia kufanya nini. Ila bunduki yake ilikuwa haifanyi hiyo kazi. Cheki mafuta kama yote yanamwagika. Hapa akipiga cheche tu. Mchongo umesha. Cheche hizo hapo hizo. Habari imekwisha eh? Wanaanza kukamata moto, hakuna cha kujificha pale. Ni heri wakimbie. Woohoo! Nataka wote wafe, asibaki hata mmoja. Kiongozi wa kikosi hiko alitamba na kuwaambia vijana wake.
你干的？
我是看到你们安全车里有他没开玩笑，
你他妈想害死我们！
我也没想到会这样。
你想到会这样，让我们每个人都没命！
如果我们看见那个女孩会死，想救人，
你在想什么？我救人，你想救人？你觉得他们现在还活着吗？
我亲眼看到那个女孩的父亲被那些混蛋崩了。
Ameona kule kuna mtoto wa kike, ndio sababu ya yeye kufanya alichokifanya. Nataka nikuulize, hivi kweli unaweza kumuona babako anakufa?
死的时候你在不在场？
如果你再让我的兄弟陷入这种险境，
Ukiwaingiza matatizoni jamaa zangu kwa mara nyingine tena,
这一枪崩了你！
nitakupiga risasi ya kichwa. Kosa kubwa ambalo amelifanya ni kupiga risasi kabla hajaruhusiwa, na anaambiwa akifanya makosa kama yale, maana imegharimu sana hapa, imegharimu sana majukumu. Ingekuwa rahisi, maana jamaa ndio walikuwa wanajipanga, wanavizia, wanawasha moto. Dogo kaenda kutoa silaha na bunduki moja akabaki nayo. Akaambiwa, we, hii bunduki haikuhusu, tukabidhi hiyo bunduki. Anamlenga tena. Akicheki hii nembo ya nyoka akiwa amejing'ata mwenyewe. Wewe, hii nembo unaijua vizuri sana. Kwani bosi nini tena? Amengoja ngoja ngoja.
收到。
Hebu msachi huyu bwana mdogo. Apigwa kabali moja nzuri, anapigwa sachi. Yaweza kuwa ili kundi analijua vizuri. Kwanza akakutwa na simu ya smart. Alafu cha pili anasachiwa tena, Nini kitambulisho?
假的。
Ah, hiki ni kitambulisho fake. Inaonekana kwamba ita anafanya kazi airport. Airport na huku yuko park, yani yuko porini huko jangwani huko kudariki zake.
问
Anasema huyu dogo anajua mengi. Wanamtolea kisu, anaambia sasa usiposema, kamtolea simu.
ID kumpnaya.
Sasa anaulizwa ni kwa nini una kitambulisho ambacho inaonyesha kwamba upo unafanya kazi airport.
Kardahu.
Wewe huyu jamaa anataka kumsaidia huyu mtoto. Fanya haraka haraka na uongee. Risasi zinapigwa, wewe usizingue sasa. Unataka kumsaidia kila mtu, unamjua huyu? Tutakutwanga risasi. Hataki uonevu kama huu. Naambia
你们佣兵，
alisema hakika nyinyi mercenary wote ni wanyama. Bwana, mikono kwanza ikapigwa, anataka kumtetea ule mtoto, anataka haki za ule mtoto. Kampiga na chuma kile. Lakini sio kwamba kamuua, ila kampiga na chuma kama chuma, na sio kwamba risasi imechomoka. Anasemaje, mwacheni udogo aende.
和那些条件法有关。
Anasema udogo huenda anaweza akatupatia kile ambacho sisi tunakitaka. Wewe vipi, mbona unataka kuzingua tena? Anambia msilazimishe, nitawatandika risasi. Ah, mwacheni aende. Alitaka dogo aruhusiwe, wasimbane sana. Wana mtu kimeo katika majukumu yao ya kazi. Kwa nini anawazuia kazi wasifanye vizuri?
现在就告诉你，包到底是谁的？
Sasa mniambie kwanza, ni kwa nini kile kisu uko nacho? Nataka unipe taarifa ndo nitakaa sawa.
我妈临死前亲口跟我说，
Mama yangu alishawahi kuzungumzia hichi kisu.
完，这说明找到。
Sawa? Na baba yangu ilikuwa ni moja kati ya nembo yake. Inaonekana kwamba ni watu ambao walimuua baba yangu mzazi.
把你们的刀都拿出来给他看看。
Hebu muonyesheni visu vyenu. Kila mmoja na kisu kama hiko chenye nembo kama hiyo. Na hii nembo ni ya mtu ambaye huenda alimuua babake. Ina maana hii ni timu ambayo imemuua baba. Anasema sikiliza, kila anayeajiriwa lazima apewe kisu kama hiki.
去调查啊，
Dochani ni jina langu ambalo ni la AKA, na nilikuwa ni karibu na babako.
要科研
Babako jina lake naitwa Kayan. Kama ulikuwa ufahamu AKA yake, jina la utani ni Kayan.
也是我前辈。
Yeye alikuwa ni kama kakaangu yeye.
公司是我们爷俩
Bayway Company ilimwandikisha kama mmoja wetu.
在骗我，不能是佣兵。
Acha kunidanganya wewe. Babangu hawezi akawa ni mercenaries. Hawezi akawa jambazi kama nyinyi.
1年前
Miaka 11 iliyopita nyuma tulipewa kazi moja ngumu sana.
一败，
Ilimpelekea babako akapata ajali. Sasa hapo hospitalini jamaa anaenda kuchukua majibu ya baba.
怎么炸成这样？
Akaambiwa ni kwa nini hamkumzika huyu mtu ama kumtia moto?
不画着。
Kwa nini hamkumtia moto huko huko?
不放心。
Alisema mke wake alikuwa anahitaji afanyiwe postmortem katika maeneo ya Penang, ambaye sasa kuna baadhi ya vipande vyake vya mwili havipo. Anasema haiwezekaniki, anaambia hey, kuna baadhi ya vitu katika mwili wake havipo.
不全，给你讲吧，不全就是不全。
Anasema the parts are missing, kuna baadhi ya vitu katika mwili wake havipo.
你母亲去世以后，
Basi mama yako alipoweza kupoteza maisha, mimi nilikuwa nakutazama japokuwa nilikuwa niko mbali. Miaka yote mimi ndiye nilikuwa nakutunza, kama ulikuwa unapewa misaada ile na ile.
不就是想追寻爸生前的足迹，
Japokuwa unafanya kazi za udaktari unazunguka dunia nzima, lakini unapiga hatua kufata zile hatua za babako.
想找个答案？
Babangu hawezi akawa mercenaries.
恐怖分子手里解救了3个记者，2个平民。
Babako aliwahi kukomboa baadhi ya mateka mawili, akakomboa watoto wawili na akakomboa na waandishi wa habari. Nyinyi wote ni waongo. Babake alikuwa anapambana na maadui, alikuwa anapambana na maini na alikuwa anapambana na magaidi. Kuna kipindi mission yake aliweza kukomboa watoto wawili na waandishi wa habari.
我让他走了。
Tumwache aende au?
这村子不能待了。
Anasema kuna kijiji ambacho hakipo mbali. Twendeni huko tupate kwanza kukaa, na baada ya hapo watajua nini cha kufanya. Kutoka katika kijiji ambacho walipita hawa wa China, huyu bwana mdogo amerudi makazini kwao, wakamnasa kikosi kile ambacho kinatafuta wale wa China.
كيكر مطار أخبرهم هم كانوا سوف يقتلون.
Alimwambia Ikibar, waliona kitambulisho changu, nisingewaambia wangeniua na mimi. Ah, tulia, piga risasi huyu.
Remember, those your sister, brothers.
Kumbuka wale mercenaries wamemuua dadako na wameniulia mimi ndugu yangu. Ndugu yake huyo hapa amepoteza maisha, ni dada yake, na ameambiwa kwamba wale mercenaries uliowasaidia Wakachukua silaha zetu na uliwapa taarifa fiche, wamemuua dadako na mimi wameniulia ndugu yangu. Wanapita sehemu ngumu kweli kweli, na watu tayari washapanga kwa kisha huyu mama na uawa. Patamu hapo. Wuhu.
目标没有危险。
Anasema sio wenyewe, ni watoto tu walikuwa wanacheza michezo yao. Wanakatiza katika barabara ambazo hazijatarajiwa watapita huko, kwa sababu barabara ambazo zilikuwa ni husika.
老丁，前面有辆车。
Bwana, sasa mbele kuna gari zimejipanga hapa. Sema sasa hapo ni kuipushi hiyo gari itoke hapo. Wakaipushi na safari ili iweze kupita na kuendelea. Yes. Sio mchezo wa wazee.
Sir, the way.
Mheshimiwa, wapo njiani kama vile wanaanza kufeli na majukumu yao. Walikwepa vigingi vyote. Wanawazuia.
老丁，完早。
Dao, kuna checkpoint mbele hapo. Oho, si wanagongwa. Maaskari kule waliona kwamba hawa jamaa wanakuja kuvamia, wanataka kupita kinguvu. Sasa nini kinachotokea sasa? Ni shida. Inabidi sasa hapa zipigwe mzee. Woo!
Something happened here.
Evacuate the building.
Sir, let's move.
No. We must stay here.
最多5分钟，完事之后天台撤。
Haya, wanahitajika kumlinda mama mpaka aingie katika hii kampuni. Maana kuna watu walikuwa hawataki aingie huku, aje huku. Nadhani kuna baadhi ya viongozi wako humu humu ndani walikuwa na sabotage. Huyo hapa mzee mwenyewe.
部长先生，
Oh, Mr. Minister.
连排除假冒的调压阀，你们也需要时间，在你们的组件加工厂捉到内奸，
Wanasema inabidi wamkamate mtu ambaye yuko ndani ya kiwanda ambaye alikuwa na sabotage kile ambacho wao walikuwa wanakifanya.
有心理成
Lakini kila kitu kilikuwa tayari kimeshaandaliwa na wamekuja na kila kitu hapa katika begi.
启动通信。
Anasema sasa ile process ya kuhakikisha gas inasafirishwa, mambo yake yanatakiwa kuanza chap kwa haraka. Mama ndiye amekuja kubonyeza akiwa hapa. Hakujua kwamba huyu mzee naye pia mwenyewe ni kama vile alikuwa sio mtu mzuri. Anaitwa minister. Hii minister yani ni waziri. Inaweza kuwa ni waziri wa mineral. Woo! Wameachia marembo haya ya taki makusudi. Kuna mabomu hapa. Woohoo! Vyupa hivyo babake vinaruka kama vyote. Mambo yameanza sasa.
60秒内必须完成签约，否则无效。别抓我！
回来！你会死的。
让我去。
Sir, please.
Anasema amemuulia mdogo wake na yeye anataka kulipiza kisasi. Woo! Dogo anakiwesha vibaya, anaambia dogo, twende huko. Pia anakimbia. Mkuu wa kikosi anakimbia, dogo anamfuatilia nyuma. Eh bwana. Zimeisha. Mama anaondolewa chap katika eneo la tukio. Ila kuna msiba mkubwa, makamanda wamempoteza huyu bonge la kamanda mzee. Kijana bado anaendelea kula sambamba na bosi mwenyewe, mkuu wa kikosi kile cha kigaidi. Huyo hapa huyu. Mambo yameshakuwa magumu bwana. Ala, akayasubiria nini? Anatimka. Lakini dogo anamwachaje sasa? Hawezi kumwacha hivi hivi. Yuko naye.
Look at rats.
Dogo yuko kama mlinzi katika ile eneo.
Plan B is proceeding.
Everything is processed smoothly. Just make sure settle with you are settle with. Anasema kila kitu kinakwenda poa kama kinavyokusudiwa, na wewe kuhakikisha maandishi yakaondoka. Haya sasa, wanaume wa kazi wameshafika katika eneo husika. Mambo si mambo. Wanataka kukiwesha. Sio mchezo. Oya set. Woohoo! Wanapenya. Na kuna wengine walikuwa tayari washadondokea ndani na wanakuja kwa mguu sasa. Kumekucha, wanaenda kukomboa mateka walioshikiliwa katika kituo hiki cha uzalishaji wa mafuta.
苏总统，具体位置在哪儿？
Anauliza sasa sehemu husika yenyewe ipi? I'm not sure either. Hawajui ni sehemu gani wameshikiliwa, wamehifadhiwa, lakini lazima kutakuwa ni maeneo yale. Oya Fireball, hebu achia drone mzee. Drone hiyo hapo sasa inakwenda mdogo mdogo. Ni unyama mkali sana. Wamejiandaa wanakuja. Woohoo! Wanakutana upinzani mkubwa kweli kweli katika hizo ofisi hapo.
Wanasikia kama inzi hivi. Kumbe alikuwa ni drone. Drone alianza kunya mabomu na watu wake wanakuja kusaidia mambo.
蝌蚪，
你们协助速度过去拆弹。
我去给他哥报仇。
收到，我走。Follow me. Go, go, go!
He tried to follow me, and I snapped his neck.
Ukinifuata mimi nachinja shingo yake.
Here, huh?
Unafikiri mimi najali? Si kijana wenu? Kitu. Naam, kazi itakuwa imekwisha sasa.
Stay away from this.
Amedogo, kaa mbali na hili. Tena daima usijihusishe na mambo kama haya. Kwenda nyumbani.
Go.
Toka. Wasipoweza zuia mambo yatakuwa ni mabaya. Bosi. Bado dakika 7 tu hapo, tunafanyaje sasa?
找到了。
Wanatafuta jinsi gani watakavyoweza kuweka mambo sawa.
来，阿梦，
One, two，
就在那儿。
Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanajaribu kuangalia wanawezaje kuzuia kwa wakati mwingine.
你想唱点管线，
Sasa wanataka kudisable, kwani kuziachanisha
转化成液，让那个3号阀就够，不能拆。
hizi pipe. Valve namba 3. Sasa kama ulikuwa unaweza kufanya hivyo, fanya basi.
过去，
Vifaa viko wapi? Fanya haraka, fanya haraka.
有本事是面。
好，能延迟多久？一两分钟。关队长，不行啊，我需要。
Naona kama hii haitoshi, tunahitaji msaada.
是要帮忙的吗？
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidia jamani. Ama kudadikizana sisi tunaambiwa kwamba nyinyi muondoke.
To drop the bomb.
Haya, sasa tunaachia bomu.
还有15秒。
Sekunde bado 15. Kile chenye bomu tayari wameshabadilisha. Wanaenda wanakitupia mbali huko.
The bomb has been defused. The bomb has been defused.
Jamani, bomu tayari tumeshalitegua, alijakuwepo katika fuse. Kwa hiyo wasitupe mabomu. Na ndege ishafika hapa. Hey, hey! Msitupe mabomu nye! Wanapiga alamu huko juu, wanapiga kitu, wanapiga taa. Kwamba wewe brother, usipige, kila kitu kiko sawa. Acha mara moja, acha wewe.
I got a laser code. Confirm the bomb is clear.
Wase tumeona laser hapa kwamba bomu limekaa sawa mheshimiwa.
A lot to return.
Basi rudi, rudi, rudi haraka, rudi haraka. Sawa kiongozi. Wameweza zuia jambo hili. Mambo sasa yamekaa sawa kabisa.
船上这么大的炸弹吗？
新年快乐！
Ndugu yangu, Happy New Year. Tumefanya kazi nzuri, tumeweza kutegua kila kitu, sasa mambo yamekaa sawa. Na mimi sina mengi ya kuzungumza. Tumemaliza kazi nzuri kabisa hii hapa wanaita Wolf Pack.